Na mtumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Jugo Media, na karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, na ukiwa nami Dismas Moses nikikuletea uchambuzi wa magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu, na tayari tunayo mezani kwetu hapa. Lakini kabla ya kuanza kurasa za magazeti, basi nikukumbushe mtazamaji wa Jugo Media kuweza kubonyeza batani nyekundu hapo chini ya skrini yako iliyoandikwa subscribe. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kutufikia kwa urahisi, lakini nasi kuweza kukupata kwa urahisi zaidi. Lakini nikukumbushe pia kuitegemeza Jugo Media kwa kupitia lipa namba 50 54 635. Nitarudia 50 54 635, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipotoa. Na mtwende moja kwa moja kwenye kurasa za magazeti, na nikianza na gazeti la Kiongozi, naona habari kubwa kabisa inasema matunda ya miaka 150 uinjilishaji Tanzania yaonekana. Habari inatoka ukurasa wa 4 na inaendelea inasema ni baada ya shirika la Mtakatifu Gema kuadhimisha jubilei ya miaka 75, Askofu Kinyaiya asisitiza waamini kuwa alama ya Kristo ni msalaba na si mafuta. Wale mnaokwenda kupaka mafuta, Kristo ni msalaba si mafuta. Nikiendelea pia habari kutoka ukurasa wa 12, habari inasema jimbo la Sumbawanga laadhimisha jubilei miaka 25 ya uaskofu na upadri, huku ukurasa wa 10 habari ikisema elimu ya saikolojia na ushauri ndio tiba ya wanaodhaminiwa na wanaodhaniwa wana mapepo. Lakini nikamilishe kurasa za mbele na habari kutoka ukurasa wa 3 inayosema serikali yasema hakuna mhalifu atakayebaki salama, na habari picha inaonyesha picha ya askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma na mlezi mkuu wa shirika la Mtakatifu Gema wa Galani Mhashamu Renatus Kinyaiya, Beatus Kinyaiya kumradhi, akimpatia hati ya utambuzi kutoka Vatican ya utume uliotukuka mmoja wa watawa wa shirika hilo baada ya kutimiza miaka zaidi ya 60 ya utawa walipoadhimisha jubilei ya miaka 75 ya shirika lao la Kondoa jimboni Kondoa Septemba 14 mwaka huu. Na hii inanihitimishia kurasa zangu za mbele za gazeti la Kiongozi. Na sasa tuingie kwenye kurasa za ndani, na nikianza na ukurasa wa pili gazeti la Kiongozi nasema Jimbo Katoliki Kondoa kielelezo cha kanisa mahalia na kujitegemea, nasema lajenga jengo la kiaskofu la shilingi milioni 800, lakini pia laanzisha kiwanda cha Kondoa Winery Company Limited. Hongera sana kwao na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 13, habari inasema makatekista wapewa jukumu kuelimisha kuhusu ibada ya Ekaristi Takatifu. Jukumu kwenu makatekista hilo, kuwafundisha si vijana tu lakini pia hata watu wazima kuhusu kuifahamu Ekaristi Takatifu. Lakini pia nihitimishe kurasa za ndani na makala kutoka ukurasa wa 13 inayosema parokia ya Rutabo muhimili wa imani jimboni Bukoba. Hii inanihitimishia kurasa za ndani za gazeti la Kiongozi, na niliweke kando niliinue gazeti la Tumaini Letu, na nikianza na kurasa za mbele habari kubwa kabisa nasema Askofu Ruwaichi wito hutoka kwa Mungu. Habari inatoka kurasa wa pili, huko kurasa wa 8 habari ikisema ujumbe wa Papa watua Ukraine. Papa ametoa neno kuhusu vita vinavyoendelea kule nchini Ukraine. Lakini nikiendelea ukurasa wa 5 habari inasema UWAKA wakumbushwa kutimiza wajibu, huku ukurasa wa 4 habari ikisema parokia Kibiti yapiga hatua kubwa, na kesho tutakuwa pale katika parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Kibiti. Kutakuwa kuna jambo zito kabisa kesho. Itakuwa ni jubilei ya miaka 25, lakini pia kutakuwa na kutabaruku kanisa. Kwa hiyo ni wasii waumini wote tuweze kujumuika kufika pale parokiani Kibiti, lakini kwa wale ambao hawataweza na hawatapata nafasi ya kufika pale, basi ni moja kwa moja tu utaingia ndani ya Jugo Media YouTube na utaweza kupata adhimisho la misa takatifu mubashara kabisa. Ni hapa tu ndani ya Jugo Media. Nikiendelea pia na nikamilishe kurasa za mbele na habari kutoka ukurasa wa 4, habari inayosema Askofu Nkwande awafunda mapadri wapya. Hii inanihitimishia kurasa za mbele za gazeti la Tumaini Letu, na nikiingia kwenye kurasa za ndani naona habari kutoka ukurasa wa pili nasema wito hutoka kwa Mungu, amesemwa na askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Huku ukurasa wa pili habari nyingine ikisema UWAKA Kiburugwa wa aswa kuinjilisha. Lakini nikiendelea habari kutoka ukurasa wa 3, wamuomba rais kuingilia kati mgogoro wa ardhi Kazimzumbwi, na habari nyingine ikisema tatizo ukosefu wa maji Kibakwe kubaki historia. Nikiendelea pia na habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema TEMESA ya watoa hofu abiria Kigamboni, huku ukurasa wa 5 habari ikisema rais atimiza ahadi ujenzi kanisa KKKT Chamwino. Hongera sana wana Chamwino kwa kupata kanisa. Lakini pia nikiendelea ukurasa wa 6 habari inasema maaskofu watoa wito kusitishwa vita Tigray, habari kutoka Addis Ababa nchini Ethiopia.
Endelea pia na habari kwenye kurasa za gazeti la Tumaini Letu, kurasa wa 8 nasema wakimbizi bado mwiba mchungu, habari kutoka Vatican City. Lakini pia nikiendelea kupekua pekua kwenye kurasa hizi za ndani za gazeti la Tumaini Letu, na nikamilishe tu na habari kutoka ukurasa wa 19, ni makala inasema watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, kuzijua historia zao vizuri kabisa kwenye gazeti la Tumaini Letu. Na hii inanihitimishia kurasa zangu za ndani za magazeti yangu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani, lakini kabla ya kuanza nikukumbushe mtazamaji wa Jugo Media kuwa ili uweze kutupata kwa urahisi zaidi, ili uweze kutufikia kwa urahisi zaidi, ni tiketi yako ya kuweza kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako ili uweze kutufikia kwa ukaribu zaidi. Lakini nikusii pia kuendelea kutegemeza Jugo Media kwa kupitia lipa namba 50 54 635. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani, na nikianza na habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Kiongozi, kurasa hizi za michezo na burudani. Habari inasema Lete Mgunda ana baraa huyo, Jen si mchezo. Anasema baada ya kuwasukumiza nje wapinzani wao Nyasa Big Bullets kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wameutaka uongozi wa timu hiyo kutupia jicho vizuri kwa kocha mkuu mzawa Juma Mgunda. Tukumbuke tu kocha huyu ni wa kuibwa katika klabu ya kule Wanatanga kule. Kwa hiyo mambo yameonekana kuwa mazuri kwa upande wake. Na habari inanitimishia kurasa michezo na burudani katika gazeti la Kiongozi na kurasa za michezo na burudani gazeti la Tumaini Letu. Habari kubwa kabisa inasema mkongwe Yanga aleta dili Tanzania. Anasema mchezaji wa zamani wa timu ya soka Yanga Mkongomani Shabani Maneno ameandaa mpango wa maombi ya tenda kwa timu ya Tanzania kwa ajili ya kuleta na kupeleka nje ya nchi wachezaji wenye vipaji. Hii inanihitimishia kurasa za michezo na burudani na pia kuhitimisha kwa pamoja kurasa za magazeti siku ya leo. Basi nikushukuru sana mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati ya kurasa hizi za magazeti. Basi nikukumbushe kuendelea kufuatilia Jugo Media, na leo tuko mubashara kabisa kutoka viwanja vya Benjamin Mkapa ambapo kutakuwa na warsha ya waumini wote wa Katoliki. Kwa hiyo baba, mama, watoto, vijana mpo kwa upendo wa Kristo, tumikie na kuwajibika. Dominika iliyopita, Dominika ya pili iliyopita tulikuwa pale katika viwanja vya Benjamin Mkapa, lakini leo tutakuwa tena katika viwanja hivyo kwa ajili ya warsha. Kutakuwa na semina mbalimbali zitakazotolewa pale na baadhi ya viongozi wetu, lakini pamoja na wawezeshaji mbalimbali. Kwa hiyo nikusiweze kufika katika viwanja hivyo, lakini kwa wewe ambaye utaweza kufika, mahali kwetu ni hapa hapa nyumbani ndani ya Jugo Media, kila kitu kinapatikana hapa hapa. Lakini nikukumbushe pia kesho tutakuwa na adhimisho la misa takatifu ya kutabaruku kanisa pamoja na jubilei ya miaka 25 ya parokia ya Bikira Maria Mkingiwa la Mparizo wa Mbinguni kule Kibiti. Kwa hiyo nikusihi uendelee kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa ndani ya Jugo Media. Kwa hiyo wewe ambaye hautaweza kufika mahali pale, ni ndani ya Jugo Media tu pekee utakapoweza kupata matangazo haya mubashara kabisa. Basi nikushukuru sana kwa kuwa nami siku ya leo. Kwa majina anaitwa Dismas Moses na nyuma ya kamera ni director Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri